Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumanne ya tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2024, juma la saba la Pasaka, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Matia Mtume. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza ni la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 15 hadi ya 17, aya ya 20 hadi ya 26. Injili ni Injili ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 17. Karibuni sasa tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 17. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu. Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wasikilizaji wapendwa, leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Matia Mtume. Huyu ni yule aliyechaguliwa na mitume baada ya kumwomba Bwana waongoze ili waweze kutambua ni nani aliyemchagua kuichukua nafasi ya Yuda Iskarioti. Wakapiga kura na kura ikamwangukia Matia, naye akawa mmoja wa mitume ili ashuhudie ufufuko wa Bwana kama ilivyo katika somo la kwanza. Ndugu wasikilizaji wapendwa, furaha sio mahali ambapo mtu hutazamia kufika, bali ni hali ya hisia ambayo mtu hutengeneza. Katika Injili, Kristo mfufuka ametengeneza furaha yake iwe ndani yetu kwa kutimiza mapenzi ya Baba yake, kwa kukubali kuchukua hali yetu ya kibinadamu. Akazaliwa, akateswa, akafa na kufufuka ili atukomboe. Alifanya hivyo wapendwa, ili furaha yetu itimizwe. Tusiwe watumwa tena, bali warithi halali wa ufalme wa mbinguni. Tufurahi milele katika utukufu wa Mungu Baba pamoja na mwanaye mpendwa Yesu Kristo. Hivyo basi, ndugu wapendwa, hatuna budi kutengeneza furaha yetu ndani ya Kristo mfufuka kwa kukaa katika pendo lake. Kwa kipimo ambacho Mungu amempenda mwanaye wa pekee, ndicho ambacho Kristo ametupenda, na anatutaka tutumie kipimo hicho hicho katika kupenda na kukaa katika pendo lake. Tunaweza kukaa katika pendo la Kristo kwa kuzishika amri zake, kama vile yeye alivyozishika amri za Baba yake na kukaa katika pendo lake. Na amri ya Kristo, ndugu zangu, ni upendo.
Kama vile yeye alivyozishika amri za Baba yake na kukaa katika pendo lake. Na amri ya Kristo, ndugu zangu, ni upendo. Kristo alitupenda hata akautoa uhai wake kwa ajili yetu, akatutoa katika utumwa na kutufanya rafiki zake, ndugu zake, warithi pamoja naye. Ni yeye ndiye aliyetuchagua na sio sisi tuliomchagua. Hivyo wapendwa, hatuna budi kukaa katika pendo lake na kuzaa matunda mema. Matunda hayo ni kuwa na furaha ya kudumu na mapendo kamili na ya kweli kwa Mungu na kwa jirani. Tumwombe Mtakatifu Matia Mtume, ndugu zangu wasikilizaji wapendwa, atuombee kwa Mungu kwa njia ya Kristo mfufuka, ili tujaliwe furaha ya kweli na ya kudumu na mapendo kamili na ya kweli kwa Mungu na kwa jirani. Tafakari hii ya neno la Mungu imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Frateri Denis Riziki Gabriel kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.